Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi niulize swali dogo la nyongeza. Je, serikali inatambua vipi mchango wa wadau mbalimbali ambao wamekuwa wakijenga majengo katika Wizara ya Afya? Kwa mfano, katika mkoa wetu wa Iringa tunaye mdau ambaye ni Salim Asas MNEC, amejenga jengo la mama na mtoto, amejenga jengo la ICU VIP, amejenga jengo la damu salama, na akajenga karakana ya viungo bandia na majengo mengine katika wilaya na vituo vyetu vya afya.
Majibu, Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nimshukuru sana Mheshimiwa Rita Kabati kwa kufuatilia masuala ya afya katika mkoa wa Iringa. Lakini ni kweli pamoja na jitihada za serikali, lakini tumekuwa pia tukiungwa mkono na wadau mbalimbali kwa ajili ya kujenga majengo ya kutolea huduma za afya. Na nikifanya tathmini ya haraka haraka nchi nzima, mdau ambaye namuona binafsi amejitolea kujenga majengo mengi ya huduma za afya, kama alivyosema Mheshimiwa Rita Kabati, ni Mheshimiwa Salim Asas MNEC wa Iringa. Kwa hiyo naomba nikuahidi sisi kama wizara na serikali kwa ujumla tutamwandalia tuzo maalumu Bwana Salim Asas MNEC ili kuweza kumshukuru na kumpongeza kwa jitihada zake. Lakini ili kumuunga mkono, kwa sababu ametujengea karakana ya viungo bandia, na sisi wizara sasa hivi, na mimi nikiwa waziri mwanamke na ni mama, tumeona ipo haja ya kuongeza mkazo katika huduma za utengamao hususani kwa watoto wenye ulemavu. Kwa hiyo karakana hii tutaifanya ni moja ya karakana kubwa za nchini kwetu ili kutengeneza viungo bandia kwa watoto wenye ulemavu na watu wengine wenye uhitaji.